Je, huu umuhimu wa ujirani kidini na vile vile pia kimaelezo ya kidini ni upi haswa, na vile vile pia ni yupi ambaye utakuwa unafaa kumpa heshima zaidi ya yule ujirani kulingana na sheria za kidini?
Naam, wanachuoni wetu wameelezea kuhusu majirani wametofautiana au wamegawanyika sampuli tatu. Kuna jirani ambaye ana haki tatu, kuna na jirani ambaye ana haki mbili, kuna na jirani ambaye ana haki moja. Lakini wote kwa ufupi wana haki. Hakuna katika hao watatu ambaye hana nini? Hana haki. Jirani mwenye haki tatu ni jarun muslimun qarib, ni jirani ambaye yeye ni Muislamu na yuko karibu na wewe, kisha pia akawa ni jirani yako. Kwa hivyo huyu atakuwa ana haki tatu, ana haki ya ujirani, ana haki ya kuwa yeye ni Muislamu, na pia ana haki ya kuwa yeye uko karibu na wewe. Tukisema uko karibu na wewe ni jirani, kisha ni Muislamu, kisha ni familia yako. Ana haki tatu. Kisha kuna jirani ambaye ana haki mbili, nao ni jarun muslimun, ni jirani ambaye yeye ni Muislamu. Kwa hivyo ana haki ya ujirani, ana na haki ya Uislamu. Kisha kuna najarun kafirun, jirani ambaye yeye si Muislamu. Na tusishtuke tukiona yani tamshi la kafir, ingawa wengine wanalitumia kiukali, basi wasoko Waislamu huona kama kwamba ni matusi, lakini la, kafir maana yake ni yule mwenye kukanusha Mungu mmoja kwa namna wanavyomwamini Waislamu, yani amekanusha Mungu. Ni kama vile katika lugha ya Kiarabu kafir ni kukanusha. Hata mimi sasa nikisema hii si simu, maana yake kwa nimekanusha kwa si simu. Kwa hivyo kuna jarun kafir, kuna jirani ambaye ni kafiri. Sasa huyu amechukua haki moja ambayo nayo ni haki ya ujirani, na wote wafaa wawe ni wenye kutekelezewa hukuki kama hizo. Ndipo maana utaona Abdullah bin Amri siku moja alichinjiwa mbuzi. Alipochinjiwa mbuzi, bwana kama huyu akasema kumwambia mke wake, ahadaitum lijarina alyahudi, je, huyu mbuzi mumegawa nyama kumpatia jirani yangu ambaye ni Myahudi? Akasema tena, ahdaitum lijarina alyahudi, je, mumempa huyu jirani yangu Myahudi hii nyama? Sami'tu Rasulullah, kwani mimi nimemsikia mtume akisema, ma zala Jibrilu yuswini biljar, hakuacha Jibril kunihusia mimi na jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania kuwa jirani atakuwa ni mwenye kumrithi. Wal hadithu rawahu at-Tirmidhi. Kwa hivyo hii yote ni kutuonesha sisi kuwa majirani wote yafaa tuwatekelezee hukuki, ingawa yule Muislamu ambaye ni familia yako na ni jirani yako amekusanya haki tatu, yule ambaye Muislamu yuko karibu na wewe lakini si familia yako amekusanya haki mbili, na kafir ambaye yeye amekusanya haki moja ya ujirani, lakini wote ni sawa, tuwe ni wenye kuwafanyia yani uadilifu na kuwafanyia ihsan. Naam.
Na pengine ya majirani hawa, Sheikh wangu, ni kwamba kunao majirani ambao ni wabaya ambao tunafaa pia kuishi nao vibaya ama?
Jirani wako wabaya wengi tu, na ndipo maana hata ukaona kuwa umepigiwa simu au umeletewa ujumbe mfupi kuhusu tuzungumzie mada kama hii, ni kuwa wako, na ndio tatizo kubwa ambalo leo limetukabili sisi, yani jamii yetu, ni kuwa ujirani mbaya naweza kusema umetukua yani msimamo mkubwa sana. Ni kuwa mashtaka ni mengi sana. Huwezi kukaa maskan au kukaa msikitini na waumini au kukaa mahali popote mkawa mnazungumzia kuhusu ujirani, kisha ukapata yule ambaye anayezungumza na wewe ukampata ni kuwa yeye hana shida baina yake yeye na jirani. Ni kuwa jambo hili limeshadidi sana, lakini haimaanishi kuwa ikiwa jirani yako yukuudhi wewe ndo na wewe umuudhi, kwa sababu tuambiwa tatizo haliondoshi tatizo. Na Uislamu umetufundisha sisi, mtu akikufanyia ubaya wewe umfanyie uzuri. Ndivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha pia kule kumvumilia jirani, yeye amekutukana wewe ukanyamaza kimya, amekuwekea taka mlangoni kwako wewe ukaondosha zile taka ukaenda ukazitupa mahali ambapo pastahiki. Huko ndiko kumtekelezea haki jirani. Hii itakaieleweke. Kule kuwa jirani amekufanyia maudhi wewe ukamfanyia mazuri, Huko ndiko kuishi, ndiko kumfanyia ihsani jirani, na ndivyo walivyokuwa watu wema waliotangulia.